Kuna watu wanasemaga kwamba kutokana na kwamba fashion industry haina hela, kwa wale wazungu ambao wanakuja kuangalia show, nyinyi ndio inakuwaga target yenu, kwamba mnategemea wazungu ili mpate hela.
Mimi hapana, sina uhakika na kitu kama hicho.
Nilishawahi kuona kwenye Instagram status yako umemposti mzungu, ni shemeji?
Hapana, sijawahi. So mimi. So mimi kabisa, sijawahi.
Hufikirii kuwa na mzungu?
Sijui wala sijawahi kufikiria.
Kweli?
Kweli kabisa.
Okay, fine. Tukiachana na upande huo wa models kulipwa hela ndogo na nini na nini, kuna watu wanasemaga kitu kimoja kwamba, na hii huenda labda ikawa sababu ya watu kulipwa hela ndogo, models kukutana naye kwenye runway amevaa nguo za designer, baada ya pale ukutana naye kwenye maisha ya kawaida unaweza kusema ni house girl.
Sasa mimi ilishanitokea mimi au models wengine?
Baadhi ya models.
Oho, baadhi ya models. Mimi sidhani, kwa anayejielewa na anayejua anafanya nini, sio rahisi ukamkuta kwenye huo muonekano wa house girl.
Kuna hiki kitu ambacho kiukweli kama kimekuwa too much. Ukienda kwenye audition nyingi utaambiwa umvae jeans, high waist na kaush nyeupe au nyeusi au tight. Udhani hizi nguo kama vile zinachosha kila mwaka ni hizo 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 hizo?
Yeah, zinachosha ndio, lakini sasa ndo tumesha kariri kwamba lazima iwe hivyo, lakini sio lazima iwe hiyo jeans sijui nini. Unaweza ukavaa short pants, ushaona, unaweza ukavaa short pants, ukavaa labda na crop top, hiyo inaruhusiwa. Hata wakisema you can go with a bikini, unaenda tu, kwa sababu wenzetu huko unaenda kwenye casting na bikini na sidiria imetoka. Kwa hiyo sisi tunafuata kile ambacho tumeambiwa tukafanyie nacho casting. Lazima ufuate zile rule. Kwa hiyo tunafuata, tunaenda hivyo. Lakini siku tukiambiwa kwamba leo utaenda umevaa hivi na hivi, utavaa, kwa sababu ukishaingia kwenye casting, ukitembea, sawa? Unaweza ukaambiwa funua tumbo lako nione, na lazima utafunua kwa sababu wanataka kuona. Kwa upande wangu mimi nikiambiwa leo casting ni bikini, nitavaa. Sina shida.
Kuna hii kasumba. Nadhani kutokana kwamba fashion industry haina hela ya Tanzania, kwa hiyo nyinyi models mnapenda sana kuibiana. Ukiweka ka makeup hapo wamebeba. Ukiweka ka wigi wamebeba. Alafu hii iko sana sana kwa nyinyi watoto wa kike. Ishawahi kukukuta? Ulishawahi kuiba chochote kile?
Mimi sijawahi kuibiwa cha kwanza. Sijawahi kuiba cha kwanza. Kuibiwa, nishawahi kuibiwa kiatu kimoja, kimoja kikaachwa. Mwaka jana niliibiwa kiatu kimoja, kimoja kikaachwa. Alafu kitu kingine nilichojifunza kwamba nikiwa ninaenda kwenye fashion show backstage, nabeba vile vitu ambavyo ni muhimu vinatakiwa. Kama ni viatu vyangu pea 3, pea 4 nitabeba. Labda nimeambiwa nibebe sijui vest au nini, nitabeba. Kama ni pesa nitabeba ya nauli ya kunipeleka tu, labda na 5,000 cha akiba, kwa sababu najua nini kinaendeleaga backstage.
Ni kwa sababu hampewi hela ya kutosha ndio maana inabidi muibiane au?
No, hiyo sio sababu. Unajua pia hii ni tabia. Mbona mimi nimefanya fashion show nje ya Tanzania? Mbona wenzetu nje ya Tanzania hawaibiani? Hawaibiani, unaweka kitu chako hapo, unaweka hadi na simu. Hamna anayeiba wala anayegusa. Kwa hiyo ni hulka, ni tabia, na sio kwamba kila fashion show inatokea, no, ni baadhi tu.
Hujawahi kujiuliza hicho kiatu chako kimoja alikipeleka wapi sasa kati kimoja umebaki nacho?
Mimi baada tu kujikuta na kiatu kimoja, nikarudi nacho nyumbani, nikasubiri kwenye group, labda mtu atasema amechukua bahati mbaya, nikaona hamna, nikatupa. Yeah.